La pili kubwa ni ujasiri na umahiri wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kulileta taifa pamoja kwa kuja na R4 ambazo msingi wake mkuu ni maridhiano, kwamba watu wakae pamoja bila kujali itikadi za dini, watu wakae pamoja bila kujali itikadi za kisiasa, watu wakae pamoja bila kujali hali zao za kiuchumi. Kwa kweli rais huyu anahitaji dua njema, na ndio maana tunawapongeza sana wanamtidawa, hongereni sana kwa kumwombea dua njema rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa zaidi ni uvumilivu na ustahimilivu wa rais wetu mpendwa. Amesema hapa mghani wa shairi, uvumilivu wa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Wako watu wengi wasingeweza kuvumilia. Pamoja na jitihada zake za kuileta Tanzania pamoja, kusema mikutano ya kisiasa iwe huru, watu wawe huru kutoa maoni yao ya namna gani ya kuijenga nchi, wako baadhi ya watu wachache, wachache sana, ambao wamekuwa wakija na kila aina ya vituko na vitimbi, lakini bado Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa mvumilivu, ameendelea kuwa mstahimilivu, ameendelea kuonyesha ukomavu wake, na ninaamini kwa dua hii ambayo wanamtidawa mmeisoma siku ya leo kwa rais wetu mpendwa, mnaendelea kumwongezea nguvu ya uvumilivu na ustahimilivu, aendelee kuisukuma Tanzania ifike mbele kabisa na tupate maendeleo makubwa ambayo ameyakusudia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Wajibu wetu sisi ni kuitikia amin kwa dua ambayo mmeiomba hapa. Mwenyezi Mungu akaipokee dua hii, akamjalie afya njema rais wetu mpendwa, akampe maono makubwa rais wetu mpendwa, na akaendelee kumpa nguvu ya kufungua nchi kiuchumi, aendelee kuifungua dunia, dunia yote ije Tanzania, wawekezaji wengi waje waingie ndani ya nchi yetu, walete mitaji yao katika taifa letu, na vijana wengi wapate ajira kutokana na fursa nyingi ambazo zinafunguliwa kwa ziara anazozifanya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.